Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabaadhi, niko katika maeneo ya Kisauni na niko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia kilio cha dada yetu huyu ambaye munaimuona hapa. Dada yetu huyu alikuwa akifanya kazi katika maeneo ya Saudia. Kama tunavyosema kila siku, ni lazima tujitahidi, si wanaume si wanawake, katika kufanya kazi ili tuweze kulisha familia zetu. Maisha yamepanda na yeye ameweza kulitekeleza hilo, lakini kwa bahati mbaya akashambuliwa na maradhi katika maeneo hayo ya Saudia, ikawa ni sababu ya kulazwa na kupelekwa hospitali na akatibiwa kiasi fulani, na mwisho wakanipigia simu wakasema wataka msaada wangu ili aweze kurejeshwa katika maeneo haya ya Kenya. Alhamdulillah, akajitokeza mfadhili na akawa mwenye kurudi katika maeneo haya au katika nchi hii ya Kenya, na hivi sasa yuko katika mji wa Mombasa katika eneo hili la Kisauni. Lakini la kusikitisha ni kuwa hivi mnavyoona hivi sasa ana cervical cancer na ana matatizo mbalimbali. Kukojoa, anakojoa kwa njia ambayo si ya kawaida. Ni mambo ya kusikitisha. Mkimuona tumuona amekaa vizuri pale, lakini anakojoa kwa njia ambayo kwamba usioneshe, mimi nishaona tosha. Kwa hivyo ni mambo ya kusikitisha na hali ni ngumu kwa upande wao. Nimeiona mimi haswa kwa macho yangu, kwa hali yao ni ngumu. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni yani kushikana mikono kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, wa bila khasi mandugu zetu kama hawa ambao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Hindu Ismail na huyu hapa ni dadangu aitwa Amina. Alikuwa Saudia kwa muda mrefu akifanya kazi huko akisaidia watoto wake, lakini hali yake sasa imekuwa ndo hii, na maradhi tutasema ni ya Mwenyezi Mungu, lakini lazima tujitahidi kujitibu. Sisi tumetumia pesa zote kujaribu kumtibu, na pia yeye amejaribu kujitibu huko Saudia kwa pesa zote zile alikuwa amefanyia kazi, lakini maradhi pia yakawa bado yamezidi kuwa makubwa. Kama alivyoeleza Sheikh hapa, ni kidney zake zimefeli, moja imefeli kabisa, lakini hii nyingine pia inatoa mkojo kwa njia ya kutumia mpira. Kwa hivyo sasa sisi twaomba tu wahisani, manake ugonjwa umekuwa mkubwa, na pia amepatikana na hiyo cervical cancer iko kwenye stage 3B. Na sasa madaktari wakatuambia pesa zimezidi, zitakuwa nyingi, ni kwenye lesi wamesema ni 4 million. Mwanzo walisema 3, kisha sasa wametuambia ni 4. So tuomba wahisani inshallah nisaidie na dadangu huyu aweze kupata matibabu. Manake Waislamu wasema usikate tamaa, hatujakata tamaa bado. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mweza. Twaomba mutusaidie tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Ismaili, mimi ndo mgonjwa mwenyewe. Naomba Waislamu wenzangu, nawaomba munisaidie nipate msaada, nione, yani nipate matibabu. Nipate matibabu angalau kama Mwenyezi Mungu atanisaidia nipone inshallah.
Ni kama nilivyosema ndugu zangu watazamaji, ya kwamba yeye mwenyewe ilikuwa hahitaji kusaidiwa na mtu, ilikuwa yuko tayari kufunga safari na kuelekea katika maeneo ya ugenini ili tu ahakikishe ameweza kupata pesa ya kuweza kuangalia familia yake. Ilikuwa hana haja yeye ya msaada wa mtu yote, na nao kama ingelikuwa yeye tamaa yake ni pesa ya watu, basi hangelikwenda katika eneo la Saudia na kufanya kazi. Lakini ni kama nilivyotangulia kusema, maradhi yalimshambulia na akaweza kutumia pesa yake hiyo ambayo ameweza kuipata kupitia kazi yake na akaimaliza katika kujitibu, na mwisho ikashindikana, ikawa ni arudi katika maeneo haya ya Mombasa, na alhamdulillah tukapata mfadhili ambaye aliweza kumsafirisha na kumleta katika maeneo kama haya. Kwa hivyo hii mitihani ambayo kwamba hivi sasa ako nayo, tuwaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, tujaribuni kuungana pamoja, tuhakikishe tumeweza kumtibu dada yetu huyu. Wallahi yasikitisha sana, yasikitisha hususan mtu ambaye kwamba hakuzoea kukaa nyumbani, amezoea kwenda kutafuta riziki halali, kuwatafutia familia yake. Akijikuta katika hali hii, basi huwa ni dhiki juu ya dhiki. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na inshallah tutaweka namba za simu M-Pesa ama Tutaweka namba zao za M-Pesa, na ikiwa mtu ataka more information basi inshallah ataipata kupitia namba kama hizo ambazo mtaziona kwenye skrini yenu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataraji kuwa tutaungana pamoja ili tuweze kumtibu dada yetu. Wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.